Msanii Lavalava ameamua kutease nyumba yake baada ya stori nyingi. Of course watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba inawezekana ile nyumba sio ya kwake na nini. Tushazoea wasanii wengi huwa wanapenda fake promotion, labda kutumia staili ile ilikuwa ni namna ya kupromote ngoma zake, labda ni namna ya kurudi tena mjini, lakini kwa Lavalava imekuwa tofauti. Sasa leo ameamua kuposti video ikionyesha mchakato namna ambavyo alianza kujenga kuanzia mwanzo, alipofikia mafundi, nyumba ile kabla haijafanyiwa finishing na mpaka akamaliza hiyo nyumba. So kwa nini alifanya hivyo? Ni kwa sababu Tanzania tumekuwa na stori nyingi sana, wasanii wamekuwa wakifeki sana, na hiyo imewajengea mashabiki kutokuamini mapema sana, na ndio maana unakuta mtu labda sasa akinunua gari unakuta watu wanaanza kuuliza, tuonyeshe kadi na vitu kama hivyo. So kwa Lavalava kuposti nyumba, na tunajua kwamba Lavalava kazi yake ni muziki na ni muda mrefu pia Lavalava hajafanya muziki, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wametoka WCB akiwa hana ile sifa nzuri ya kusema kwamba alikuwa anafanya vizuri zaidi. So watu hawakuwa wanaamini kwamba Lavalava anaweza akawa na uwezo wa kumiliki nyumba kama ile. So Lavalava ametease nyumba yake video ambayo ikionyesha process nzima alipoanza kuitengeneza mpaka alipomaliza, the whole process amepost kwenye Instagram account yake. Na hii pia akaamua kumtania Mwijaku na kumwambia bana, my brother Mwijaku, you have to come and say, kwa sababu mara nyingi Mwijaku pia alikuwa anasema bana, hii nyumba sio ya kwake na vitu kama hivyo. Lavalava hana uwezo wa kumiliki nyumba kama hiyo. So amewa prove watu wengine wrong. Mi naamini stories zimekuwa nyingi kwa sababu kuna watu wanasema unauliza Lavalava amepata wapi pesa na vitu kama hivyo. Of course mi ukiniuliza naweza nikasema labda this inawezekana ameuza haki miliki za nyimbo zake. Hiyo pia alifanya hata Justin Bieber. Kuna moja kati ya kampuni ambayo ilinunua nyimbo zake za nyuma zote. Sasa kwa Lavalava manake inawezekana ameuza haki miliki za ngoma zake zote za nyuma. Inawezekana ndo maana akaamua kufanya ujenzi, and then sasa hivi sasa anaanza kutengeneza ngoma nyingine ambazo atakuwa anamiliki mwenyewe na kufanya shows mwenyewe. Hiyo nadhani ndio sababu ya kuonekana baadhi ya Lavalava amejenga nyumba, amenunua gari jipya na vitu kama hivyo. Na nadhani ile skendo sasa ya watu kusema bana, inawezekana Lavalava ana fake. I don't think so kwamba Lavalava anaweza akafake kwa sababu tayari ashatuonyesha video the whole process na vitu kama hivyo. Na hii wajifunze wasanii wote, kama kitu kimiliki haina haja ya kuonyesha ile interest ya uongo. Ni lazima ushare vitu na mashabiki ambavyo unajua kabisa kwamba mashabiki hichi kitu watakiamini na watakielewa.